Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari na karibu katika chaneli yako pendwa. Ikiwa leo ni tayari tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2018, tunakuletea mambo mengi mazuri na mabaya ambayo ameyafanya msanii Diamond Platnumz. Msanii Diamond Platnumz amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao kwa kweli kwenye mitandao anasemwa na kupongezwa sana. Ukiangalia wapo ambao wanafurahia mienendo ya Diamond hasa kimuziki kutokana na kupeleka muziki wa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Ila wako ambao kwa ajili ya chuki zao binafsi wamekuwa wakiponda kila anachokifanya Diamond Platnumz, regardless ni kizuri ama kibaya. Lakini pia wapo wale wenye mapenzi ya kweli ya dhati na Diamond Platnumz na wamekuwa wakiona mambo machache madogo madogo au makubwa ambayo pengine wanadhani yanaenda kinyume na tofauti na Diamond Platnumz, hivyo wanaamua kumwelewesha ama kumfundisha na kumwonyesha njia sahihi. Leo Mwendokasi TV tutakuletea mambo kadhaa mazuri na mabaya aliyoyafanya Diamond Platnumz ndani ya mwaka 2017. Mwaka 2017 na muziki wa Diamond. Nadhani mwaka 2017 Diamond Platnumz alifanya mambo mengi makubwa, ila mabaya machache ambayo si mbaya kuyazungumzia. Nadhani haya mazuri yako mengi, ila sababu yanajulikana, sina haja sana ya kuyataja kwa marefu. Tunajua kuhusu kuendelea kuwa balozi wa makampuni makubwa kama Turkish Airlines na Bel Air. Kuendelea kuingiza biashara zake kupitia brandi yake kama Chibu Perfume, Diamond Karanga na zingine ambazo zinakuja mwaka huu. Pia kusimamishwa WCB kuwa lebo kubwa sana Afrika na duniani. Mfano mpaka sasa ukiacha Don Jazzy, Diamond Platnumz ndo msanii mwenye lebo ambayo wasanii wake wanafanya vizuri sana. Show za heshima za nje ya nchi. Diamond Platnumz aliendelea kufanya vizuri sana katika kuendelea kuwa msanii anayefanya show nyingi nje ya Tanzania na kwa mafanikio, mfano Ozindingo. Viko vingi sana ambavyo hatuwezi kuvisema vyote, lakini tuangalie mabaya yake kidogo. Kuruhusu wanawake kushusha thamani ya brand yake. Mwaka 2017 bado Diamond Platnumz aliendelea kuruhusu uhuni wa wanawake kuchafua brand yake, na hii inatokana na kuto kujivalue yeye binafsi na kuruhusu watu ambao kirahisi wanatumia brand yake kujipa maarufu, wakati yeye inamuhusisha na kumshushia heshima mbele za watu akiwa kama msanii na kama baba. Cha pili, kuanzia kutegemea mitandao kuliko media. Diamond Platnumz mwaka 2017 alikijikita kwenye promotion ya mitandao zaidi kuliko media, kitu ambacho kimefanya nyimbo zake nyingi kutoonekana kwenye chat za media mbalimbali hata za kimataifa kama MTV Base Africa na zingine, hasa kuzipa exclusive pia za ngoma zake. Na mwisho ni swala la kutumia vionjo vya nyimbo zingine katika kazi zake ambavyo vinasababisha nyimbo yake kukosa thamani halisi. Tukiacha Zilipendwa mwaka 2017 kupitia wimbo wa Waka Waka kutumia kionjo cha Nay True Boy kilifanya thamani halisi ya wimbo huo kushuka. Nadhani haya ni kwa uchache tu, ila yapo mengi pia ambayo Diamond Platnumz anayafanya yanayomshushia brand yake. Nini maana ya makala hii? Maana halisi ya makala hii si kuponda wala kupongeza, bali ni kujaribu kumrudisha msanii huyu kwenye line. Msanii huyu ambaye kwa sasa naweza kusema ndiyo msanii mwenye mafanikio makubwa Tanzania na ni moja kati ya wasanii wenye mafanikio Afrika. Tunaomba aendelee kufanya kazi hii nzuri, kwani muziki wa Tanzania kwa sasa unasikika maeneo ambayo haukuwahi kufika. Heko Diamond Platnumz, hongera Diamond Platnumz, ila badili baadhi ya mambo ili uzidi kuendeleza soko lako la muziki hapa Tanzania na nje ya nchi. Pia hongera kwa kuwa na Wasafi.com ambako wasanii wengi kwa sasa wanapata vipato kutokana na zamani tofauti ilivyokuwa kwamba nyimbo zao haziwaingizii faida kwenye ringtones. Asante sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.